Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko mtandaoni. Bwana, tupo na Juma Lokole pamoja na dadake Alikiba ambaye anaitwa Zabibu. Tunafahamu Zabibu ni dada ambaye ameolewa na mcheza mpira. Huyu mchezaji nimesahau jina lake, lakini alikuwa anachezea Azam kipindi cha nyuma, baadaye akawa ameondoka akaenda kuchezea nje ya nchi na sasa hivi kasharudi. Nimesikia sikia kasharudi na anachezea, amesajiliwa na kama vile Mtibwa. Sasa huyu bana dada yake Alikiba, kuna shabiki moja yeye aliweza kuposti picha yake safi kabisa akiwa amevalia jezi ya Simba siku ya jana, na akawa ameposti na kusema kwamba anaelekea uwanjani kwenda kuangalia game. Sasa kuna shabiki moja anaitwa Lian 25, 255 manake, akaja comment kitu ambacho kikamkela dada yake na Alikiba, na Juma Lokole ndio hicho kitu amekuja kuchukua na kuja kuposti kwenye Instagram yake, huku na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. Kwa hiyo dadake na Alikiba baada ya kuwa ameposti picha hiyo safi kwake, huyu akaja kusema kwamba shogangu, nasikia mmeo anawatumia sana mabinti huko mtaani, ni baraa, tatizo upo bize na Insta, wenzio wako bize na mmeo. Kwamba shogangu, nasikia mmeo anawatumia sana maana, lakini hapo alichokiandika yeye, yani ile neno kabisa, ile tendo linalofanyika, sio kwamba anawatumia sana huko mtaani, akasema kwamba ni baraa, akasema kwamba tatizo huko uko bize sana na Insta, wenzio wako bize na mmeo, alafu akacheka. Dadake na Alikiba bana akasema sio kesi wala sio mbaya kama anawatumia huko mtaani au madada, manake mume wangu yuko vizuri sana, inaonekana yuko vizuri sana. Yeye akaja kusema kwamba, akamwambia kwamba Liani yeye, na wewe pia ukimtaka nenda. Liani na ukimtaka pia nenda, ushinde wewe tu, kwa sababu mume wangu nilijali yule, hana tatizo kabisa, kwa na wewe ukitaka nenda. Juma Lokole akasema yeye haya ndo mambo anayoyapenda. Akayosema kwamba asante DJ, tunaomba utulivu kidogo, tuwaingize wageni wetu. Asante DJ, tunaomba utulivu kidogo, tuwaingize wageni wetu. Baada ya kusema hivyo, comments za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu anasema kwamba Juma Lokole, jamani wewe ka hapana, una mbingu yako pekee. Anasema kwamba toka studio, tuko studio, punguzeni kelele, kuna watu wanarekodi. Anasema kwamba huyu Insta imeanza kuchangamka sasa hivi jamani. Da jamani, kulikuwa kumepoa. Haya, dadake Alikiba naye ameanza kurusha vijembe wakati kaka yake hata kuongea hawezi. Kwani lazima wote wafanane? Kama Alikiba hajui kuongea, si Abdukiba hajui kuongea, sio kwamba wote familia nzima watakuwa ni wanyonge kihivyo, uanze kuwa unarusha maneno. Kuna wengine pia, sasa madada ni watu ambao wamebarikiwa kuongea ongea sana. Kwa hiyo unaweza kumchukulia Alikiba ni mnyonge, lakini dada zake wakawa ni wa moto, hawakamatiki. Huyu anasema kwamba ila kama ana stress hivi jamani, mwanamke au nyewe mnamuonaje? Anasema kwamba Juma, urudi tena kielele chako. Eti kwamba aliyeuliza ndo amemuita kwamba wewe Juma, hautorudia tena hicho kielele chako, maana alikuwa analeta taarifa akihisi kwamba dadake na Alikiba ataumia, lakini ndo kajionyesha kabisa hata ajali kabisa, na akamwambia kama unaona shida nenda kamchukue. Basi kwamba mimi nilizani anaweka jamani, kaandika mambo ya ajabu. Anasema kwamba asante studio. Anasema kwamba hicho ni kielele. Sasa unakuja kumletea habari ya hivyo ili iweje? Kwamba aumie kwa sababu mambo ya kipuzi kama hayo. Aha, bwana tungekuwa tunamchukua wewe, lakini anachukua na wanaume wengine. Sasa wewe nakuuma nini? Mkaa pembeni basi. Unasema kwamba najibu pambe sana hili nimelipenda. Hakuna unyonge hapa, ni jibu juu ya jibu. Kwa hiyo msijisikie vibaya mnaojibiwa majibu kama hayo. Wanasema kwamba jibu pambe, wanasema kwamba mashallah, nimekupenda Zabibu bure. Wanasema kwamba DJ mlete dada Kiba na nyimbo ya bia tamu kutoka kwa Mario. Wanasema kwamba jibu linatibu chango la ngili. Kwa hiyo naona leo amenyoshwa kabisa mdada, hata rudia mwachage vielehele. Mwingine anasema kwamba da ana shida, kwamba da ana shida na mme huyu kwani. Huyu anasema kwamba jibu ni konki. Anasema kwamba du, kwani Zabibu na huyu mwanaume wake bado wapo wote? Si nilisikia kwamba kuna kipindi walitengana, au mimi ndo kwanza niko nyuma au ndo kwamba niko nyuma kama eti ya mbuzi si nini hizo. Anasema kwamba safi, jibu zuri sana hilo, nimelipenda mno kikweli, jibu ni pambe mno. Anasema kwamba kapewa jibu tamu sana na vielele vyao watu wa Instagram. Kwa hiyo unampelekea hizo taarifa ili iweje? Anasema kwamba hiyo akikwambia hivyo live unampasua mdomo sawa Zabibu, kwamba siku moja akikwambia hivyo live basi unampasua mdomo. Kwa hiyo alikuwa anakuambia wewe ili ufanyeje, ujiue au? Watu wanapenda sana vitu vya ajabu ajabu kama hivi. Sasa kwamba hivi Juma, kuna habari mjini hapa hujui? Yaani wewe peponi utapasikia sana. Hadi umefika kina Timu Kiba? Hapana, Juma Lokole una matatizo wewe. Wanasema kwamba wameachana kweli, eh? Kwamba wanasema kwamba wameachana kweli hawa watu. Sasa kwamba hapana, bado wapo wote. Wanasema hapana, bado hawajaachana. Zabibu Kiba hajaachana na mume wake, sema tu ni maneno ya watu wa Instagram na umbea wao. Wanasema kwamba jibu safi, mwanamke alojiamini kama wewe, alifunzwa kama wewe na kujiamini, hayo ndo majibu yanatakiwa kutolewa kwa watu wenye vilele kama huyo. Sasa kwamba adui ya mwanamke ni mwanamke mwenzie jamani. Sasa anakuja kumletea habari za hivyo ili weje? Amuone anaumia, amuone analia. Sasa kwamba mmeona wa kwenu ndoa imemshinda, unakuja kumtikisa aliyetulia na ndoa. Acheni hivyo nyie, mambo yenu ya kipuzi hivyo. Nasema majibu la kishujaa, nimelipenda sana kiukweli. Wanasema kwamba jibu zuri sana. Jamani, se. Aha, andika vitu vya ajabu kwamba hilo ni jibu zuri sana. Mume wako akitoka, akirudi ukakuta yuko salama na una enjoy tu. Masuala ya kushare bana ni kawaida sana siku hizi. Kauli maneno ya Waswahili, lakini kushare mume au kushare mke inaumiza sana. Usiombe kajua, kwa sababu ukijua kwamba wewe mke wako anatembea na mtu fulani, sidhani kama utaenjoy, kama utafurahia, kama unavyosema kwamba eti mume wako akirudi salama, wewe furahia tu. Unasema kwamba huwezi kuwa Risa, unasema kwamba imenikuta hii, wewe acha tu, mtu anamtumia mume wangu message eti anatongozwa, bado anarudi kumtumia wifi. Okay, unasema kwamba yeye kwamba imemkuta mwanamke mmoja, jirani yake sijui anamtumia message mume wake kwamba mke wako anatongozwa huku, baadaye tena naenda kumtumia na wifi yangu kwamba wifi yako anatongozwa huku. Roho imeniuma sana kiukweli. Watu kama hawa ni kuwatukana kabisa na kuwapasua kama ukikutana naye, wachonganishi. Kwa hiyo hapa alikuja kumletea habari dadake Alikiba kwamba mume wako anatembea na wanawake kibao mtaani, huko busy na Instagram, mwenzako yuko busy na warembo huko mitaani. Inakuwa sio vizuri, maana yake unatafuta uchonganishi, unatafuta Zabibu aachane na mpenzi wake ili wewe ufurahi kwamba tulingane wote. Inakuwa sio poa. Adui wa mwanamke ni mwanamke kama wanavyodai watu wengine. Sio na maoni gani? Weka mtoko subscribe nao, lakini kama ndio mara ya kwanza kutumia channel hii ya 2gether Online, basi fanya kusubscribe. Lakini usisahau pia kuturn on notification kwa kugusa alama ya kengele inapotokea tu pale unapogusa neno subscribe, ili kuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tunakuwa tunapatia daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.